Hakuna kama wewe Baba.
Siku hizi kazi zimekuwa ngumu, ningepata hata mchongo wa buku 3 hapa sasa hivi.
Wewe Baba hakuna, hakuna kama wewe, hakuna
Sasa
Toka nimeanza naona kabisa faida ni ndogo sana. Hivi kwa nini nisimtafute kijana nikamtumia? Itakuwa vizuri sana. Ngoja nijaribu kutafuta kijana nimtumie, tutapiga sana pesa mwaka huu.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba hakuna.
Yaishi yaliyo mema.
Mchungaji Gozbert, ni wewe tena? Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi.
Ndio.
Unajua kijana kama wewe sipendi sana uniite mchungaji, kwa sababu mimi ni mchungaji feki, ila hakijaharibika kitu.
Mchungaji feki? Unamaanisha nini?
Yaani maana yangu hujanielewa kitu kimoja. Maana yake mimi ni mchungaji feki, maana anataka tufanye biashara mimi na wewe.
Kumbe ni mchungaji feki.
Kijana wewe, najua una miaka zaidi ya 20, bado unataka pesa za kihalali, utazipatia wapi kijana? Kijana, ungana na mimi tufanye kazi, na kuhakikishia ukishaungana na mimi tutapiga hela hapa mjini.
Ni kazi gani hiyo mchungaji?
Mimi nitajifanya mchungaji, utajifanya shemasi wangu. Kila anapotembea utakuwa unatembea na mimi. Alafu kingine nataka nitakuwa nafanya miujiza, tutajifanya mimi na wewe hatufahamiani. Nitakuwa kufanya miujiza, watu wakiona miujiza wanaamini, lakini kumbe hakuna kinachoendelea. Tutapiga hela kijana wangu.
Wewe mchungaji unadili wewe.
Kijana umechangamka sana, nitakutumia vizuri.
Lazima kuchangamka ni lazima.
Mimi nilikuwa naona hiyo kazi tuianze kesho.
Kesho eti?
Wewe fanya kunitafutia wateja na mimi nitafute wateja.
Sawa, hilo halina neno.
Okay, sawa.
Okay, sawa, mimi nilikuwa naelekea kwa mama mmoja fulani hivi.
Oh.
Wewe sijui unaelekea wapi?
Bado nipo lakini nitashuka chini muda si mrefu.
Basi mimi nikuache.
Okay, sawa.
Haya, poa.
Pigania madili huko.
Sawa sawa.
Umechangamka sana huyu kijana. Naitwa Mchungaji Gozbert Mnazareti kutoka kanisa la hapo juu.
Baba wa mbinguni,
Gani Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe kama sadaka ili kila mwamini asipotee. Sema amina. Yaani Mungu anafanya sacrifice. Mungu anatoa sadaka ili kila mwamini asipotee. Yaani Mungu anamtoa mwanawe pekee ili kila mwamini asipotee. Yaani wote tuponywe, tuulise ufalme wa mbinguni.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Wapo wanaume huko wanahangaika, jua lao mvua yao, lakini tukirudia maandiko, imeandikwa utakula kwa jasho, utatafuta kwa shida. Sema amina.
Amina.
Tukirudia kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 8 kinasema, imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambieni yoyote amtazamaye mwanamke kumtamani tayari ameshakwisha kuzini ndani ya nafsi yake. Sema amina.
Amina.
Sema amina wapendwa katika Bwana.
Amina mchungaji.
Sema amina wapendwa katika Bwana.
Amina.
Kwa jinsi gani Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwana kama sadaka ili kila mtu asipotee. Sema amina siku ya leo.
Amina.
Siku ya leo ni siku ya kufunguliwa. Siku ya leo ni siku ya kuponywa. Siku ya leo ni siku ya kuangamiza vitu vyote vya kinyume na penzi yako Baba. Siku ya leo ni siku ya kuponywa Baba.
Amina.
Mwenyezi Mungu, nipe upeo, nipe nguvu, nipe ujasiri wa kuweza kuyashinda majaribu. Nasema asante kwa zawadi ya uhai, asante kwa hii siku njema, asante kwa zawadi, asante kwa kila kitu Baba. Ni siku ya kuponywa, siku hii ya leo ni siku ya kufunguliwa, siku hii ya leo.
Mchungaji, nyeti zangu zimeondoleka. Mchungaji, naomba unisaidie tafadhali. Nyeti zangu hazipo kabisa.
Baba, asante Baba. Tazama kijana wako mbele yako Baba. Baba, nakwenda kumfanyia maombi Baba. Kamponye Baba. Moyo wake ung'oke Baba. Baba, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Baba. Nakwenda kumwombea kijana huyo Baba. Kamtumie mtumishi wako Baba. Kamponye maradhi yake Baba. Nakwenda kukataa katika jina la Yesu. Ninakataa. Ninakataa. Nakataa mauti. Nakataa ovu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikamando logo shaka. Rikamando. Toka hapo. Mwachie, mwachie, mwachie. Toka kwa jina la Yesu. Achia. Asante Baba. Asante, asante, asante. Asante Baba. Asante. Angalia nyeti zako. Zipo hazipo?
Zipo.
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu, asante Baba kwa uhai Baba. Baba, asante kijana huyu Baba. Amefunguliwa siku ya leo Baba. Katika jina la Yesu Baba. Kijana, umefunguliwa.
Asante sana mchungaji.
Muamini Mungu.
Ndio namwamini.
Kwa majina naitwa mchungaji
Kwa majina naitwa mchungaji Gozibet.
Nazareth kutoka kanisa la hapo juu.
Ndio. Ndio nakufahamu mchungaji. Siku ya leo nimefurahi sana mchungaji.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba, hakuna.
Tufanye maombi ya mwisho. Sawa. Mwenyezi Mungu, asante kwa uponyaji. Asante kwa kila kitu Baba. Kamuongoze tena mwanadamu huyu Baba. Akaamini katika Yesu. Akaamini katika maandiko, katika jina la Yesu. Na ugonjwa wake usiwahi kumrudia tena katika jina la Yesu. Nikiomba katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Nenda na amani ya Bwana.
Asante sana mchungaji.
Sawa mtumishi.
Sawa.
Karibu kanisani kwangu.
Sawa mchungaji.
Asante Mungu kwa zawadi ya uhai, asante kwa jioni njema. Amen. Tunaukimbilia ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu. Usinyime tukiomba katika shida zetu. E Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Mtumishi. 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 Kama mtumishi.
Marahaba mtumishi.
Ah, sijambo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Milele amina.
Ndio kijana, karibu.
Ah, asante. Yaani mchungaji bana, mimi nimekuona pale ukiwa unaombea ombea pale. Kuna kijana mmoja yani amekuja pale hivi kwamba yani sinajua huyu mtindo huu wa kushikana mabega hivi, akawa ameondoka kabisa.
Jesus. Yes. Unajua kijana, tunavyoingia kwenye ulimwengu wa roho, tunavyoingia kwenye ulimwengu wa roho, yani tukiingia deep, haya masuala ya nyeti ni masuala ya kufikirika, kwa sababu unapomwamini Mungu anaweza kutendea miujiza mikubwa kwa baki unashangaa.
Pozi mchungaji, mimi naona utanitendea miujiza mikubwa sana. Ngoja.
Shika kwanza hivi.
Oh Jesus Christ. Asante kwa sadaka. Asante kwa sadaka hiyo.
Ya, hiyo ni ya kuongea tu, sadaka bado tutatoa. Ehe, sasa mchungaji, mimi nilikuwa na shida moja. Maana nimeona pale, nimeona kweli una uwezo. Una Roho Mtakatifu ndani yako.
Oh Jesus Christ.
Sasa nikawa nimeona mchungaji utanisaidia sana. Yaani nisizunguke zunguke sana. Kawa kama naleta kona kona, unajua mficha uchi kifo umuumbua. Ah, mficha malazi kifo umuumbua.
Ndio mtumishi.
Sasa mimi nilikuwa na shida moja tu. Nilikuwa nataka tu yani ningekuwa yani hata tajiri uniombee nimiliki magari afu.
Oh Jesus Christ. Hiyo imeisha. Maana maandiko Mathayo sura 5 inasema mali na dhahabu ni mali yake. Oh Jesus Christ. Asante Baba kwa sadaka.
Hiyo ya kuongea tu.
Asante, asante, asante. Naenda kufanyia maombi.
Ndio mchungaji.
Fumba macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Tazama kijana huyu. Tazama kijana mwenye mahitaji Baba. Anaishi na utajiri miaka mingi. Mpambanaji miaka mingi. Lakini hajawahi kuiona furaha wala hajawahi kuiona mafanikio Baba. Nakuja kumuombea Baba. Baba, katika jina la Yesu. Bariki milango yake ya riziki. Bariki kazi ya mikono yake Baba. Katika jina la Yesu. Ah, nakataa ufukara. Ah, nakataa umauti. Ah, nakataa umauti. Ah, nakataa ufukara. Rikamando lobo shaka. In the name of Jesus. All he knows fire. All he knows fire. Katika jina la Yesu. Rikamando lobo shaka. Rikamando lobo shaka. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Nikiomba kwa nguvu na ufuaji na Amen.
Amina. Amina.
Jana umefunguliwa.
Nimefunguliwa yani.
Amini tu utaponywa.
Yani
Amini tu milango ya riziki itafunguka.
hapa mchungaji, hebu nielezee.
Paulo na Sila waliamini, milango ya gereza ikafunguka. Sema amina.
Kwa hiyo mchungaji, amina. Mchungaji, mimi nilikuwa na ombi moja. Kwa hapa nikifika nyumbani naanza kuwa tajiri au?
Mafanikio yanaanzia na jitihada. Na kuhakikishia ndani ya huu mwezi utafanikiwa, na ndani ya huu mwezi jina lako litaimbwa dunia nzima na ulimwengu mzima katika jina la Yesu.
Amina. Amina.
Sema amina.
Amina.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Rikamando lobo shaka. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu tukiomba.
Mtumishi, kwanza tuanze kufahamiana, wewe unaitwa nani labda?
Naitwa mchungaji.
Unajua vijana wengi kuna muda mpaka tunaamua eti tukimbilie kwa PDD, oh sijui nini, lakini kumbe watu wenye nguvu mpo.
Watu wenye nguvu tupo.
Mimi nakupa zote kabisa kabisa mtumishi, maana mimi nitapata zaidi ya hizi. Sasa unadhani nakupa zote kabisa kabisa.
Oh Jesus. Jina la Yesu lipewe sifa mbele za Mungu.
Hizi zingine na zenyewe za Biblia
Oh Jesus Christ. Nawezaje kuyashinda majaribu? Sema amina.
na mimi nauli. Yaani mtumishi, mimi nakupa zote kabisa. Sijui.
Unajua Biblia inasema Mathayo 7:8 ni heri wanaotoa kwa moyo kuliko wenye utajiri lakini hatoi kwa moyo. Haipendezi uondoke na hii pesa, tayari kwenye madhabahu inahitajika.
Hiyo ilikuwa ni nauli tu, nilikuwa naenda huko, lakini ni nauli, nilikuwa naenda Mkuyuni kabisa huko.
Umeponywa. Kwa majina naitwa Mchungaji Nazareth kutoka kanisa la hapo juu.
Nilikuwa naomba unisaidie hiyo buku.
Uwe na siku njema mtu wa Mungu. Sadaka ikishaingia madhabahuni huwa hairudi. Uwe na siku njema mtu wa Mungu.
Sasa mtumishi, nipende labda sema simu nimeacha nyumbani, sijui
Kanisa langu lipo juu hapo.
unaitwa mchungaji. Hapa na utajiri.
Aya ni madola dola. Aya ni madola dola.
Na hii hapa nyingine umeiacha.
Aya ni madola dola. Aya ni madola dola. Aya ni madola dola. Mimi nikwambia. Tunapiga hela. Cheki jani, cheki jani. Ona jani, ona jani. Ona jani, ona jani.
Nichanie sasa.
Sikia. Unaona hii hapa 20,000, sawa? Hii 20,000.
Ndio.
Hapa imebaki 50,000, si ndio? Maana yake iko hivi.
Wana 50,000, mimi nachukua 30,000, si ndio? Alafu hii 20,000 tafuta watu wengine wa kuwalipa, tutawalipa hiyo. Kwa hiyo nyingine itabaki kwenye mfuko wa kampuni mpya.
Wa kampuni?
Aya ni Madola Dola Company Limited.
Wewe uko na shilingi ngapi?
Mimi kuna 30,000 tu, hii hapa kuna 50,000. Hii elfu ngapi? 30,000 tutaitumia kutengeneza masoko mengine huko nje nje huko.
Kwa hiyo nyingine nenda kutafuta watu wengine.
Eh, nataka tuwe kimataifa zaidi.
Ila tumepiga hela.
Ah. Range V8.
V8.
Range Range
V8. V8.
Ah, mtumishi.